Mkamilifu, hata mimi si mkamilifu. Ndio maana kila siku naomba toba, kama naomba toba, lakini nasema yeye kwa sababu na familia yake, Mungu ambariki sana, maana alinitoa kule wamini, alinitoa kule niko mashakani, akamwambia Mungu akamtumia mrudisha kijana wangu, nami nikarudi kundini. Mpaka leo napiga injili, yamkini singekuwa yeye, singekuwa hivyo, lakini kama Mungu alimchagua Pastor Medad aliokoa mimi nikawa mimi, nami nasema Mungu ambariki sana, abariki sana kwa kazi yake ndani ya moyo wangu wa dhati. Natangaza nasema kwamba Mungu akubariki, ulinitoa mbali sana, ulinitoa mbali sana. Mungu akubariki sana, lakini nasema yupo huyu Yesu anaokoa. Tupige injili, tupige injili, tuache maneno, tupige injili, tuache maneno. Yesu kama mlangoni anarudi, Bwana anasema Yesu kama mlangoni anarudi, anasema shoka lake liko shinani, ile mtaa maana faida itaondoka. Mpendwa, naomba Mungu nipige injili, lakini na mimi niwe mmoja wapo, nisiondoke bila kuona mbingu ya Yerusalemu. Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Kuna wakati mwingine naombaga, naomba mke wangu nisipige injili alafu mimi nisiwemo. Tamani wemo na mbingu ya Yerusalemu, tamani. Wapenda watu wengine hawezi kujua. Mimi nilipata bahati siku moja tu nikaenda ulimwengu wa roho, lakini Mungu pale wangu nikaona kila kitu, lakini Mungu aliweka huduma yangu, anajua huduma aliweka pale. Hata siku moja sijawahi kumwonea mtu wivu akiniambia mimi ni nabii, naona hiki, naona hiki. Lakini mimi wakati mwingine siwezi kuona hapo live, siwezi kuona. Mungu anasema kwa ndoto au wakati mwingine ndio kuna lashalasha, lakini yule kuona kabisa live siwezi, maana huduma Mungu hajanipa hiyo. Kanipa huduma nyingine, karama ya nguvu ndani yangu, siwezi kuacha neno la maarifa ndani yangu. Ndio maana nilikuwa nikaa hapa nikasikia mwili wako mimi nikauvaa, nikajua nauma wapi. Ndio Mungu anachia neema. Sina wivu kuona nabii kama naona, sina wivu, naachia maana Mungu ndo anatoa karama zile. Mungu anatoa karama zile, zio karama tisa kwa Mungu. Haleluya!
Amen.
Wapenda, tupige injili, tupige injili, tuache maneno.
Amen.
Masuala ya kupiga mapiga injili, waambie watu waokoke, watu waache dhambi. Na nasema wapendwa, hata kama mko watu wawili watatu, kama nikiwaambia habari ya injili mkanuna, nyie mwenyewe muondoke, na baki na wawili ambao nasikia kwamba hawa tunapeleka mbinguni, hawa na mbinguni, isiyo ni wapambe tu, kama nyekundu ni nyekundu, kama nyeupe ni nyeupe. Umeona dhambi, fanya toba. Sio habari unajua Mungu mwenyewe anajua, sio kufa anajua. Sikiliza, yani ulipo hapa, ikitokea umetenda dhambi, ukafa una dhambi, habari yako kwisha kabisa. Hakuna sema tutakuombeza watumishi wa Mungu uhame kule. Sikiliza.